Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na B Levo Bar. Baba Levo ameweza kuzimika, ameweza kudata na shepu la mwanadada Kajala Masanja baada ya kuwa amepostiwa na Juma Lokole kwenye peji yake ya Instagram, dada huyu akifanya mazoezi. Baba Levo bana amechanganyikiwa kabisa. Huenda sasa hivi Mama Ruby asipate nafasi tena kwa sababu ya Kajala Masanja. Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao mwanzoni baada ya kuwa huyu mwanamke ameachana na Harmonize, ametoka kwa Harmonize, aliweza kumpondea sana na kumuita ni tapeli yeye pamoja na mtoto wake. Lakini sasa hivi inaonekana Baba Levo ameshavurugika kabisa. Hii video naona imewachanganya watu wengi sana. Hii video ya mwanadada Kajala Masanja kuwa amebinuka hivi, huenda itakuwa ndio video itakayomrudisha Harmonize pia akaanza kuandika take me back. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mtu wa kwanza ambaye amechanganyikiwa kabisa alikuwa ni Romy Jons. Alisema kwamba angekuwa na pesa angemnunulia hata ndege, angekuwa na pesa angemnunulia hata ndege. Lakini tena mtu wa pili namuona ni Baba Levo, akachanganyikiwa kabisa, haelewi, yani haelewi kabisa. Huenda hii video na kama ninavyosema tukamsikia Harmonize anasema kwamba Kajala take me back, akamnunulia gari jingine. Wanasema sasa hivi ni mwendo wa Lamborghini, hatutaki tena kuchukua ma Range kwa sababu range zimeingiliwa mpaka na kina Juma Lokole wanachukua ma Range. Kwa hiyo sasa tuna move kwenye Range, tunataka Lamborghini au tunataka gari kali kama Rolls Royce ya kwake Diamond Platnumz. Baba Levo amevurugwa na penzi, sio penzi jamani, na shape la mwanadada Kajala Masanja. Ametoa ulimi kama nyoka na lamba unga, ametoa ulimi kachanganyikiwa kabisa, haelewi anzie wapi. Mama Ruby, kazi unayo, umeataka mwenyewe kwa sababu umejirudisha kwa Baba Levo. Alafu Baba Levo ndo kwanza anaonyesha tamaa kwa mwanadada Kajala Masanja. Tuangalie video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ikionyesha mwanadada kabinuka na shepu linaonekana kwelikweli. Tamaa, wanaume tumeumbiwa tamaa, inakuwaga hatupendi. Naombeni muweze kujua wanaume huwa hatupendi, ila tamaa tu zinakuwa zinatusumbua. Tunakuwa tumeshapenda mara, tukipenda mara moja inatosha. Hao wengine inakuwa ni tamaa tu. Tuangalie kwanza hiyo video Juma Lokole aliyoiposti. Kama mtoka kuangalia video, Juma Lokole anasema kwamba jamani, wewe umemtambua nani hapa? Wewe umemtambua nani hapa? Baba Levo akaja kwa emoji ya kutoa ulimi nje, akionyesha kwamba amedata kweli kweli, ametamanishwa na shepu la mwanadada Kajala Masanja. Akaja akasema kwamba huyu ndo mwanamke wa kuoa kabisa, akanyosha mikono juu akasema huyu ndo mwanamke wa kumwoa mimi kabisa, akanyosha mikono juu, amekubali. Wesa kwamba tulia kwa Mama Ruby, Baba Levo wewe, acha tamaa za kijinga, tulia na Mama Ruby wako. Hao wanawake wengine sio kila mwanamke lazima utamani kuwa naye, wache wapite. Rizika na mwanamke wako inatosha. Rizika na mwanamke wako inatosha. Wasema tulia kwa Mama Ruby. Wasema silituambia ni matapeli. Kwa hiyo leo hii umemuona ni mwanamke mzuri, anafaa kuolewa na wewe. Yaani wanaume kwa kweli, pepo yenu ni ngumu kuiona. Kwamba wanaume bana ni kazi kweli kweli. Baba Levo ulituaminisha huyu mwanamke ni tapeli. Leo hii unasema kwamba anafaa kuolewa na wewe. Yaani kuiona pepo itakuwa ni ngumu kweli kweli kwa wanaume kama nyie. Wasema kwamba tulia kwa Mama Ruby mzee baba, acha tamaa za kijinga. Wasema kwamba mna kumbukumbu kweli. Ulituambia huyu mwanamke ni tapeli. Leo hii unasema kwamba eti anafaa kwa kuolewa na wewe, ila ama kweli nyie Kuona ufalme wa mbingu utakuwa ni kazi wanaume. Kwa kwamba lakini wewe upoje Baba Levo? Leo unamtukana unamwambia hafai, alafu tena kesho unasema kwamba huyu ndo anafaa kuolewa na wewe. Ama kweli wanaume mbingu yenu ni ya kipekee. Huyu anasema kwamba Kajala 3 na Kajala 4 anazo au kujishaua tu. Anauliza Baba Levo, Kajala 3 na Kajala 4 unazo au ni kujishaua tu uonekane na wewe unampenda Kajala lakini huwezi hata kumgharamikia na kumhudumia? Kama kweli unazo hizo pesa za kumnunulia Range au gari yoyote ambayo itakuwa ni Kajala 4 na Kajala 5, basi unaruhusiwa kwenda kumchukua huyu dada. Lakini kama huna uwezo huo, basi vumilia tu, endelea kula kwa macho kama wanavyokula wengine. Sasa Baba Levo na hiyo pua kama pulizio au una lingine la kumwambia Kajala Masanja? Lakini kama ndio hiyo tu pua yako, basi pambana na hali yako mzee baba, pambana sana. Wasema Baba Levo utafika mbinguni ukiwa chakali, huna hali, ukiwa unatambaa, unamtamani tena na Kajala Masanja, wakati wewe ndo wa kwanza kumpondea na kumuona ni mwanamke ambaye hana maadili, mwanamke ambaye hafai. Pambana na hali yako mzee baba, huwezi kumpata huyu mwanamke ng'o, na kwambia tena. Wasa kwamba Baba Levo bamwizi tena naona nataka umchukue. Hebu mwacha basi apite hivi. Huyo bamwizi hafai kabisa kuwa na wewe mzee baba. Wasa kwamba Baba Levo makalio makubwa huwa yanatoa harufu mbaya. Huyu mwanamke si unampendea nini? Yaani nyewe wanaume bana, hamfai kabisa. Huyu mwanamke huo muonekano wake usiwatamanishi kwa chochote, usikuvutie kwa chochote. Akivua hapo ni aibu mtupu, ni aibu mtupu kweli kweli. Unasema kwamba matapeli mama na mtoto utawaweza wewe? Basi Baba Levo, wewe jichanganye kwa hilo jimama, litakunyonya hadi hiyo pua utakwisha kabisa. Unamtamani Kajala? Unamjua wewe Kajala au unamsikia kwenye magazeti? Waulize akina Konde Boy na pesa zao zote wameshindwa kumhudumia huyu mwanamke, wamebidi wakimbie. Leo hii wewe nyampua utamweza? Nasema tangu akwambie unapumuliwa umekuwa na heshima kweli kweli. Haumuongelei vibaya, unajikomentisha ili mnajikomentisha wewe na Juma Lokole ili awasamehe, lakini ukweli ni kwamba nyie mnapumuliwagwa wote, Juma Lokole na wewe mwenyewe mnapumuliwa na wahuni. Ise, mambo ni moto. Wasema tangu akwambie unapumuliwa umeshakuwa na heshima eh? Wasema kwamba hapa akasema kuna mtu kapoa kama ugali wa jana, afu leo hii tena umegeuka umerudi kwa Kajala unasema kwamba eti ni mzuri, anafaa kuolewa na wewe. Yaani wanaume kwa kweli kuwajua tabia zenu ni kazi kweli kweli, ni kazi. Nyie kama mmepewa maagizo na Mungu muishi na sisi kwa akili, basi na sisi tunaishi kwa akili sana. Nasema jamani, msitudharau sisi wengine hatujulikani, ila mzigo upo. Lokole na Rom Jones kasha data huku kwa huyu dada, amesema angekuwa na pesa angemnunulia hata ndege. Wasema kwamba ila amelia mtu mzima jamani, mbwembwe zote hizo lakini kaachwa. Aisee, alilia bahati usililie uzuri alilia bahati usililie uzuri. Kuna mwingine yupo tu anahangaika na huyu mwanamke jamani, haya mambo ni hatari, acha tuone lakini itaishia wapi? Acha tuone itaishia wapi. Nampenda sana Kajala. Juma Lokole, usiingilie maisha ya watu bana, usiingilie maisha ya watu. Wewe kaa kwa kutulia, acha mbambamba, maisha mengine yaendelee. Sasa Baba Levo, kama umempenda mwanamke atakuua, hauna pesa ya kumiliki mwanamke. Hii pisi ni ya kwenda. We pambana na hali yako tu, lakini kumpata huyu mwanamke itakuchukua miaka 15 mpaka 20 kumiliki pisi kama hii. Pambana na wanawake wako ambao ni wa kawaida, ila huyu humwezi hata kidogo. Jamani, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.